Mei 20 mwaka huu, Africa TV imepanga kuweka historia kubwa kwenye uchumi wa Kiislamu hapa nchini. Imekuandalia kongamano maalum na la kipekee juu ya kufahamu miamala ya Kiislamu. Wataalamu na mashehe mbalimbali wenye ujuzi na masala ya sheria za dini ya Kiislamu pamoja na uchumi wamejipanga vizuri kukupa somo kamili na kwa njia rahisi ya kila mmoja kulielewa. Mashehe hao ni pamoja na Muharram Mwaita, Muhammad Kibabu, Muhammad Isa, Dr. Abdallah Tego na wengineo wengi. Kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa Golden Jubilee Dar es Salaam likiwa na waalikwa maalum, ila litakupa fursa mtazamaji popote pale ulipo kupata kujua kila kinachoendelea siku hiyo. Yaani tunapiga kote kote, aliyehudhuria kapata na anayetazama kapata vile vile, tena kwa ubora ule ule. Utajifunza kanuni za biashara, bima kwa mujibu wa misingi ya Kiislamu. Pia utajua ipi tofauti kati ya riba na faida na kufahamu kinaga ubaga juu ya muraba pamoja na mudharaba. Hayo yote yatakujia live kupitia Africa TV, Mahasin TV, TV Iman, ZBC2, Radio Sauti ya Quran, Kishki TV Online pamoja na online TV zote zinazowafikia maelfu ya watazamaji nje na ndani ya nchi. Kongamano hili limepewa nguvu na benki ya KCB, CRDB, Amana Bank, Zanzibar Insurance Corporation pamoja na Azam Food Product. Siku hiyo tunapata somo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hii si ya kukosa.
Nikubalia moyoni.